Na tusalie bado katika hafla hiyo ambapo viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria hafla hiyo na kuweza kumshukuru Rais William Ruto kwa kuweza kumpa uteuzi huyo waziri huyo Wycliffe Ambetsa Oparanya, wakiwa na imani kuwa atakuwa akiweza kutekeleza mengi katika wizara hiyo.
Zote.
Kupendeze kwa kweli. Utuchulie hayo, ee Bwana Mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen.
Devolved levels, asking for your divine guidance and wisdom as they make decisions that affect the lives of many Kenyans. Lord, we ask for fostering an environment where all citizens can
Mheshimiwa Rais, I want to remind you that this country sometimes gets into very difficult circumstances, and you need leadership. You need leadership with integrity. Now me, I can be your witness. In 202, 207, wakati ambapo kulikuwa na shida kubwa sana katika Kenya. And we were in that Serena group where we discussed many things about Kenya, which transited to the constitution that we have today. So I am sure with this new trajectory, Kenya can go to a better place.
Tuna furaha sana kwa siku ya leo kwamba uliteua Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya akukuwa waziri. Na mheshimiwa, umefanya kitu mzuri, jambo mzuri. Hii ni kuunganisha jamii ya Western vile walikuwa wamejaribu hapo nyuma kuunganisha network. Sasa Oparanya alikuwa amepaki nje, saa hizi amekuja. Sasa network ya Western Region itakuwa iko kamili kabisa, na tunataka hivyo ili sisi tuwe kangari, tuwe watu ambao wameshikana kwa pamoja, watu ambao
Tunashukuru Rais kwa kutupatia simba yetu ya Kakamega kama waziri. Sisi tunajua kazi ya Wycliffe Ambetsa Oparanya, na sisi tunajua ya kwamba ametosha kabisa. Shikali kario, kwa maana siku zake akiwa governor, yeye ndio alikuwa governor number 1. Kwa hivyo.
Nilisikia kijana Junet akisema ya kwamba yeye anaomba msamaha. Mimi kama kiongozi wa wafanyikazi nilijua ya kwamba huwezi kuwawakilisha wafanyikazi vilivyo usipokuwa na serikali. Tulikutana na wewe tarehe 1 Disemba, tarehe 8 ukakuja Kakamega, tukasameana na ukao watu wa Kakamega wakakuambia tumewacha mzee wetu eneo hili, kiongozi wa wafanyikazi wa kimataifa, afanye kazi na wewe. Mimi nilisema na ajabu, Junet yuko hapa, James Orengo yuko hapa, na mimi, sisi ndio tulikuwa critics wako hatari. Na sasa hivi nikiwaona hapa wote, na wiki ijayo huko Nyanza, shikilia pale pale. Na ndugu zangu.
Hiyo ni kurudishia Mwenyezi Mungu asante kabisa, wewe kunikumbuka na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa mmojawapo kwa baraza la mawaziri. Na wewe vile unajua mimi kazi nitafanya, na pia unipe nafasi ya kufanya kazi. Unajua kama unanishika mkono hivi, pengine tena sitafanya kazi, lakini ukinipa nafasi, nikiona ile inaenda kombo, na kuja kwako kushauri. Nikiona ile inaenda sawasawa, tunaendelea mbele. Na hii wizara ambayo umenipa hapa Western, watu wengi hawajui mambo ya cooperatives, na ile cooperatives chache ambazo zilikuwa hapa zilianguka. Itakuwa jukumu langu kuona ya kwamba we revive those cooperatives kusaidia watu wetu.